Nina baraka za kizazi, amani, uzima na kila kilicho chema. Sina laana yoyote kwa sababu Yesu alifanyika laana kwa ajili yangu. Nimetakaswa, nimesamehewa, nimeoshwa, nimefanywa mtakatifu na mwenye haki ndani ya Kristo. Mimi ni mzao teule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Ninatangaza fadhili zake yeye aliyeniita nitoke gizani nikaingie katika nuru yake ya ajabu. Baba wetu, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya fursa ya siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tunaenda kushiriki siku ya leo. Tunatangaza ya kwamba mawazo yetu yamefunguliwa, tunapata ufahamu zaidi na tunapata kuyaelewa maandiko na pia kuielewa nguvu ya Mungu. Asante kwa sababu Bwana, kila mmoja wetu mahali hapa anayokuelewa, analielewa neno la Kristo, na ya kwamba kufikia mwisho wa ibada ya siku ya leo hakuna yeyote ambaye atabaki tena alivyokuja. Katika jina la Yesu tukiamini. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hivyo kila mmoja kufikia sasa anafahamu ya kwamba yeye ni kiumbe kipya. Haleluya. Wangapi ni kiumbe vipya? Wewe ni kiumbe kipya, si ndio? Sasa hizi nikuuliza kwani wewe ni kiumbe kipya, inafaa uwe na uwezo wa kuniambia mimi ni kiumbe kipya kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na habari ya kufanyika kiumbe kipya. So kuonyesha ya kwamba sasa hivi nikuulize ya kwamba kwa nini wewe ni kiumbe kipya, inafaa ueleze ya kwamba mimi ni kiumbe kipya kwa sababu niko ndani ya Kristo. Au mimi ni kiumbe kipya kwa sababu nimefanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Au mimi ni kiumbe kipya kwa sababu nimezaliwa kwa Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kiumbe kipya kwa sababu Yesu anaishi ndani yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaishi wapi?
Ndani yangu.
Kwa hivyo umefanyika kiumbe kipya kwa sababu Yesu anaishi wapi? Haleluya. Mimi ni kiumbe kipya kwa sababu nimebeba Roho wa Mungu. Umesikia hiyo kweli? Shughulikia mtoto. Mimi ni kiumbe kipya kwa sababu nimebeba Roho wa Mungu. Sema nimebeba Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba yule ambaye ameunganika kwa na Mungu anakuwa roho moja pamoja na yeye. Kwa hivyo wakati umekuwa kiumbe kipya, umebeba Roho wa Mungu, kuonyesha kwamba umeunganika, umekuwa mmoja pamoja na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asili yako ndio asili ya Mungu kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kufikia sasa inafaa ufahamu ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17.
Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Mstari wa 18.
Haya yote yanatokana na Mungu ambaye ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kutupata sisi na kutupa sisi huduma ya upatanisho.
Kwa hivyo yule ambaye amekuwa kiumbe kipya, Biblia inasema ya kwamba yote ambaye yanapatikana ndani yake yanatokana na Mungu. Kwa sababu kumbuka tumesema ya kwamba Kufanyika kiumbe kipya ni kuzaliwa upya, kuzaliwa kwa neno, kuzaliwa kutokana na Mungu. Kwa hivyo vile vile mambo yote ambayo yanapatikana kwa huyu kiumbe kipya yanatokana na Mungu. Biblia inasema ya kwamba ambaye ametupatanisha nafsi yetu sisi pamoja na nani? Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yetu zimepatanishwa pamoja na Mungu kupitia nani? Yesu Kristo. Na sisi pia tumepewa huduma ya upatanisho. Haleluya. Kwa hivyo kazi yetu ni kufanya nini? Ni kupatanisha watu, si ndio? Kwa hivyo wakati unahubiri Injili unawapatanisha watu na Mungu. Wakati unahubiri Injili unawapatanisha watu na Kristo. Kwa hivyo tumepatiwa huduma ya kufanya nini? Ya kwenda kupatanisha watu pamoja na nafsi ya Mungu. Kwa hivyo wakati tunaambia watu ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, Yesu Kristo alichukua makosa yetu, alichukua laana yetu, alichukua ghadhabu yetu, alichukua maovu yetu. Kile ambacho tunafanya ni kwamba tunawapatanisha wao na nafsi ya Mungu, kwa sababu Yesu anatokana na Mungu. Kwa hivyo wakati tunamhubiri Yesu Kristo, tunawapatanisha watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe umepatanishwa na Mungu. Sema nimepatanishwa na Mungu.
Nimepatanishwa na Mungu.
Kwa hivyo wewe ni mmoja na Mungu kwa sababu Yesu alichukua nafasi yako ya kale, ya mtu wa kale, ili akupatie nafasi yake ya utu upya ambayo ni utu unaofanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo maumbile yako ndio maumbile ya nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nikitaka kuona Mungu niangalie wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kuona Yesu Kristo niangalie wapi?
Niangalie mimi.
Eh?
Niangalie mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitaka kuona Yesu nikuangalie wewe, si ndio? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nisiende mbali, si ndio?
Yeah.
Nisipande gari niende huko mbali.
Yes.
Haleluya. Nikuja tu nitafute niseme ya kwamba huyu ndugu ako wapi au huyu dada ako wapi. Alafu nikuangalie niseme ndugu Mtama, nikikuona wewe naona Mungu.
Hallelujah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisikia una miss Mungu sana, tafuta ndugu ambaye ameokoka, eh? Na uende uanze kumwangalia na uanze tu kucheka. Haleluya.
Amen.
Eh? Yaani akitokezea unaanza tu kucheka, unaanza kusmile. Sasa akifika anashangaa, ndugu anacheka nini? Kwa sababu bwana nimeona Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu wewe kama wewe ni mtoto wa mtu fulani, inamaanisha kwamba unafanana na yeye. Kwa hivyo kama umefanyika mtoto wa Mungu, umekuwa kiumbe kipya, inamaanisha kwamba Roho wa Mungu sasa anakaa ndani yako. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Na huyu Roho wa Mungu anakufanya wewe ufanane na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulisema ya kwamba yule mtu ambaye amempokea Roho wa Mungu amefanyika kiumbe kipya, na ni kwamba pia tamaa zake zimekuwa mpya. Kwa hivyo tamaa zake tulisema ya kwamba zinafanana na tamaa za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Yesu ambaye anatamani kupitia yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Yesu anatamani kupitia wewe. Kwa hivyo tamaa yako ni tamaa ya nani? Ya Kristo, ya Mungu. Na tukasema ya kwamba tamaa hizi au matamanio haya ndiyo yanaitwa tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, zaeni matunda mema, zaeni matunda. Alafu kulikuwa na kitabu fulani kitambo nikiwa mdogo nilikuwa naona naye mama yangu. Ilikuwa kala ya red tu. Alafu wamechora mzabibu. Tunda kubwa, mzabibu hivi. Alafu kwa hayo matunda wameandika haya maneno ambayo tuliyosoma. Tuangalie Wagalatia 5:22 tena. Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah.
Katika mambo kama haya hakuna sheria.
Hallelujah. Kwa hivyo tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mstari wa 24 anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tamaa zako za kale, mawazo yako mabaya yamesulubiwa pamoja na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ulizaliwa upya ukafanyika kiumbe kipya, unapokea nini? Tunda la Roho. Unapokea upole, unapokea uvumilivu, unapokea utu wema, unapokea nini? Fadhili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo unazaliwa nayo. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye hajaanza kudhihirisha haya maneno, inamaanisha ya kwamba amezaliwa nayo lakini bado hajajua ya kwamba hivi vitu vyote ako navyo na anahitaji kuvitumia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesema haleluya.
Amen.
Na ndio maana bado mtu anaweza kuwa ameokoka lakini ashike mtu tu ampige vizuri, amwadhibu, si ndio? Na akuja hata ripoti aseme, pastor, nimeadhibu mtu. Huyo mtu alikuwa amenichezea siku mingi sana. Nimeona nimalizane naye kwa sababu tukiendelea sana. Unajua juzi nilikuwa naangalia mtumishi wa Mungu fulani akihubiri. Alafu akasema kwa kanisa yake, siku moja ndugu fulani alikuja akamwambia ati, pastor, mimi nimekuja kuomba ruhusa. Akamuuliza ruhusa ya nini? Akasema ya kwamba kuna huyu mzee kanisani. Huyu mzee amenisumbua sana. Na mheshimu ndio najua ni mzee, lakini mimi nitaweka hiyo mzee wake kando. Nitampiga huyo mzee, nimwadhibu tu vizuri, nimfundishe adabu. Na sihami hii kanisa. Tutaendelea kushiriki naye hapa. Hii kanisa ni yetu wote. Kwa hivyo nitampiga, nimwadhibu na tuendelee kushiriki hapa. Sasa pastor akamwambia, ndugu, si wewe umezaliwa huko mara ya pili, Umezaliwa kwa roho, Unajua Yesu. Sasa unataka kumpiga kwa nini? Akasema, nimekwambia nataka tu nimwadhibu kidogo ili tuheshimiane. Na hii kanisa siambi, kanisa ni yetu wote. Na tena atakuwa mzee wangu bado, nitakuwa namheshimu, ni mzee wangu kanisani. Sasa pastor akaenda akatafuta yule mzee, Akaenda akamwambia kwamba kuna ndugu ambaye ameniambia anataka kupiga, kuna mpango wa kupiga, sijui sasa imekuwa namna gani. Yule mzee akamwambia, huyu kijana huyu hata mimi naweza kumwadhibu, anafikiria anacheza na nani? Huyu kijana nilimpatia pesa yangu, pesa ya biashara hajanirudishia. Alafu nikimdai kila wakati anajifanya yeye ni mkali, ni mkali. Tutakabiliana na yeye. Hata mimi nitamwadhibu na tutabaki naye kwa hii kanisa. Tuendelee kushiriki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sasa mtu aliye alifahamu ya kwamba amekuwa kiumbe kipya. Lakini sasa kuna ile tunda la Roho kuanza kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama tunda la Roho limeanza kujidhihirisha, ndio utafahamu ya kwamba hapana, naweza kuwa ndio niko na uwezo ya kuadhibu huyu mtu, ya kumpiga, lakini sioni haja ya kumpiga. Kwa sababu hata kitambo mkono iende mpaka ipige mtu ni kazi mrefu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili iliyopita nikamwambia kwamba mtu ndiye anaweza akamkasirisha mpaka usikie ya kwamba vile nimesikia naweza nikamshika nimuinue hivi nimzungushe. Kwanza wale wenye mlikuwa mnaonaga ile video ya mapigano sana. Hiyo ni zamani sana mimi nikiona. Sijui Van Damme, sijui nani. Tukafanyika kiumbe kipya. Hakuna vile mambo kama hayo yanaweza yakapatikana au yakatokana na sisi. Kwa sababu hayo ni matendo ya mwili. Haya, sikia mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri: Na ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Ndio kuzusha. Nasikianga mtu anapenda uzushi. Husuda, ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna wale wanasema tukunywe kidogo kwa sababu Yesu alisema, si ndio? Hata Yesu alibadilisha ikawa maji ikakuwa pombe, tukunywe tu kidogo. Lakini sasa shida ya kunywa pombe unakuwa mtu wa mwili, si ndio? Kwa sababu baada ya kunywa pombe unaanza kufanya nini? Kutukana kila mtu na kuongea English hata kama ukwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine mnamjua yule mwenye mimi nikikutana na yeye wakati wote nampata akitukana watu kwa njia, alafu akiniona anatokea pale anabadilisha anasema, "Hey, pastor, pastor, pastor. Pastor yangu ndio huyu. Huyu ni pastor yangu. Huyu ni mtumishi." Na anashout kila mtu anasikia, watu wote wameangalia. Ukicheza na pastor yangu huyu utanijua. Anatuambianga ukweli. Sasa nawaambianga ukweli lakini sasa yeye amelewa pia. Amekunywa. Sasa mtu anaanza kushangaa, sasa anaambianga ukweli, anamwambianga jamaa aende aongeze ama nini? Na anasema kabisa, alafu anaanza kuhubiri. Nikishapiga kona nisikia huko nasikia ameanza kwenda. Kwenda. Kila mtu ako na kwao. Hamja kujua huyu mtu ule siku alikuja hapa usiku kwa kesha, si ndio? Alafu wakati ule mtumishi nilipomwalika ametoka mbali, anaendelea kuhubiri, si ndio? Akakasirika katikati akaanza kusema hata pastor wangu hahubiri hivyo. Akaanza kukataa. Mpaka inabidi Ojango ndio ulienda kumshughulikia kidogo mtoe nje, si ndio? Nasema hata pastor yangu hahubiri hivyo. Unachukuaje madhabahu kama ni yako? Unapendwa inakuwa yako. Lakini wakati mimi nimehubiri ametulia tu. Kwa hivyo hiyo ni mwili inazungumza kwa sababu ya nini? Ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Biblia inasema ulevi ni matendo ya mwili na ingine ni ulafi. Unajua ulafi? Alfani, mbona unacheka hapo? Mtu mwenye anakula mpaka anakula ya kesho na ingine. Haizi kubakishi hata mwingine. Robi, unafanyaga hivyo? Yaani ukiambiwa hata hii baki ya kesho unataka ukule mpaka uhakikishe sahani imeng'ara kabisa. Unarudisha kama ni safi. Ama chakula ikikuwa ni tamu unalala kidogo saa 5 unaamka unakula. Na unalala kiasi saa 7 ikifika asubuhi hakuna. Na ulikuwa umesema hii kesho. Yaani inamaanisha hakuna discipline hapo. Ulafi, unataka kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua tutakuwa tunatembea leo tunaenda kwa sherehe. Alafu tufike huko unakula mpaka unashindwa kuamka. Unaanza tu kupumua hapo. Yaani unakula chakula bila Bwana Yesu asifiwe. Alafu sijuzi tulitembea tunaona vile wanaweka meza. Wameweka kuku, wameweka kila kitu hapo. Sasa kama wewe ni haujajua Yesu vizuri, unapeleka hapo na unaanza kula mpaka watu wanasema ndio huyu anakuwa wa kanisa gani? Mpaka wanataka wajue kanisa yako. Ndio waende waangalie huyo pastor anahubiri nini. Juu vile unakula si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukikula sana bado muda mchache utahitaji kukula. Unajua hivyo kweli? Hata sasa hivi ukikula chakula kule kabisa jioni unaanza kutafuta sapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kula kiasi. Haleluya. Chakula haikimbii. Unajua wakati nilikuwa mtoto nilikuwa nasema nitakuwa na ndoto mkate full na chai thermos moja na kunywa yote. Au jiambie maneno kama umekuwa mkubwa kidogo, unajua bado watoto wako hapo wanafikiria hivyo pia. Hata wakati nitakuwa mkubwa nitakuwa nakula mkate mzima peke yangu namaliza yote na chai thermos moja. Lakini sasa hivi tumekuwa wakubwa. Unakunywa chai glasi moja na mkate kidogo, hata hutaki kumaliza, unaenda shughuli yako.
Sasa umekuwa mkubwa, ulafi imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ya ulafi tuweke kando. Haleluya. Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo haya, ya mambo kama haya hakuna sheria. Kwa hivyo hili neno tunda la Roho linamaanisha matokeo au mazao ya kitu. Ukipanda hindi unataka uvune mahindi, si ndio? Ukipanda mwembe unataka uvune, Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda mchungwa unataka uvune machungwa. Kwa hivyo unatarajia kuona matunda au mazao ya kitu hicho. Kwa hivyo pia matunda ya Roho ni upendo, utu wema, uvumilivu. Na Biblia inasema kwamba juu ya mambo hayo hamna sheria yoyote. Haleluya. Kwa hivyo huyu mtu ambaye amezaliwa upya amezaliwa na tunda la Roho. Kwa hivyo tunda la Roho linajidhihirisha kupitia yeye. Kwa hivyo kuna ile kitu wanasema ni natural. Natural inamaanisha yani ni asili yako, ni kawaida yako. Imekuwa kawaida yako huwezi kutukana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa tu kawaida yako huwezi ukapiga mtu. Imekuwa tu kawaida yako kuna vitu fulani huwezi ukafanya. Yaani ni natural. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hauhitaji kujilazimisha. Biblia inasema katika Waefeso 2:10, acha tusome pale. Waefeso 2:10. Waefeso 2:10.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
Kwa hivyo sisi ni kazi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba tumeumbwa ndani yake Mungu ili tufanye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa ili tufanye matendo. Kwa hivyo matendo mema ndio inaitwa tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matendo mema ndio tunda la Roho. Hayo matendo mengine ni matendo ya mwili. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba tumeumbwa ndani yake Mungu na tumeumbwa na matendo mema. Tumeumbwa na matendo mema, hivyo tunasema.
Amen.
Haleluya. Hebu rudia kusoma tena.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
Kwa hivyo tunatenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa ili tuishi katika hayo. Kwa hivyo hayo matendo mema ambayo tunatenda ni matendo yanayotokana na Mungu. Ndio maana inaitwa tunda la Roho, kwa sababu inatokana na Mungu, inatokana na Roho Mtakatifu. Saidia mtoto atakuja hivi. Nataka kupita hapo kwa lazima. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Sema mimi ni kazi ya mikono ya Mungu.
Mimi ni kazi ya mikono.
Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu.
Mimi ni kazi ya mikono.
Nimeumbwa nifanye matendo mema.
Nifanye matendo
Kwa hivyo ninatenda matendo mema, mambo mazuri Mambo mema.
mema. Ninatenda matendo mema, Mambo mema.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Haleluya. Kwa hivyo umeumbwa ukatende matendo mema. Kwa hivyo tendo lolote ambalo si jema halitokani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tendo lolote ambalo si jema halitokani na wewe. Wewe umeumbwa ili umpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba wetu katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekuwa katika ibada ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupatia pia tukaweze kutenda matendo mema. Asante kwa sababu umetuumba kwa mfano wako mwenyewe ili tukaweze kutenda matendo ambayo Bwana uliyafanya kuanzia hapo awali. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia neno la siku ya leo. Ninashukuru kwa sababu Bwana, chochote kile ambacho amekuwa akilihitaji, hoja ya moyo wake kulingana na mapenzi yako umemtimizia ndani ya Kristo. Na tunashukuru kwa sababu Bwana, hata ya wapendwa ambao wakufika siku ya leo, tunaombea kwamba wazidi kudumu katika matendo mema ambayo Bwana mwenyewe alianzisha. Biblia inasema ya kwamba yeye alianzisha kazi nzuri ndani yetu ndiye pia atakayeikamilisha. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako. Katika jina la Yesu naomba tukiamini. Haleluya.